By the way, a quick one. Nani anakuwaga CEO wa Airtel? Juu huyu msee anafaa apigwe vibare. Juu toka Bob Collymore anyurie, Safaricom ameishi kutupiga dole. Safaricom ameishi kutupiga kitu. Customer ameishi kucomplain. Market is ready, but Airtel wajaijua when to get on stage. Mtaachanuka lini?
Safaricom, you can do better. What's wrong with these apps? They are disturbing us. I cannot even update. I cannot even send money from where I am. Who came up with this idea of this, the newest app? I think it's the most boring thing that I've ever seen. Because tell me why I want to send money home and then it's telling me I update. The moment I'm trying to update, sina number, it's in Kenya. So am I supposed it needs some Safaricom network? Please, would you mind about the people who are not even in Kenya? Who is the man behind this idea? Because clearly, and who approved this thing? It's really messing up. Anyway, comment down below because you're going to help a girl and because I have to spend money nikituma nyumbani and using M-Pesa. You see, I can't even access, I can't even transfer money from the bank to M-Pesa. Like, who came with this idea? Safaricom. Who approved this?
Safaricom, singe to consult before mchange M-Pesa app. Sasa nitakuwa nafanya aje? Niko Germany na natumianga paybill 3 ama 4 times a month. Sasa kazi ni kuinconvenience watu na vile nachukia kuinconvenienceana. Hi, nikutumia pesa unitumie. Hi, nikutumie, like nasikia tu nimesinyika. And then ile time nitarudi Kenya sijui lini, ndio nitaweka sasa SIM card, ninunue bundles sijui itaki wifi, ni download Safaricom app. Nasikia tu nimeboeka. Like, why do this?
Guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua mimi, one thing I always say that Safaricom is slowly becoming like Kenya Power. Pole pole tu, they are going there. That is where they're heading. They are like, because they feel like they don't have a competitor. Kwa sababu how comes, like surely, we have been using the Safaricom app very well. Tumeshazoea, like now sasa all of a sudden these people want to make money. Safaricom want to make money. Alafu wanataka ku make money in another way kwa sababu wamegundua people are not even buying bundles nowadays because of course life ina improve every day. Sasa watu wameacha kutumia bundles, wanatumia wifi. So they also want to get that money yenye walikuwa wanapata. So that's why, that is the real reason. Sasa ni what other reason is it? Unaona? Mi hata mi nilishangaa. Alafu you guys hata like you need to give people options to choose this one or the other one. Hata PS hii kuna bado PS2, kuna PS3. Like you can't just like you force people into something that they don't even want. All of a sudden tu unaamka hivi unapata nini yako imekuwa updated. It's sudden bana. Mimi niliingia hivi nikapata nini yangu imekuwa updated na shanga what's up man? It's not even fair. Alafu kuna people outside the countries. It's even, you know, lazima ununue data, lazima ununue bundles. Bundles zenyewe unanunua zina expire. Si hata zinaisha, zina expire. You have not even, it's so unfortunate. Listen to more reactions, angry reactions of Kenyans, then we'll come back and talk more about it. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support.
Pesa hapo washaigeuza ya matajiri. Kama wewe ni maskini huwezi tumia hiyo. Siku hizi kwanza wanaita My One App. Hiyo My One App kama huna bundles hauwezi fanya shughuli nayo. Halo, hiyo ni ya matajiri. Hiyo ni ya matajiri, wacha nikuambie. Nimeenda kulipa hapa hivi bana, mimi huwa natumia M-Pesa app kwa sababu pale hakuna hii maneno ya na advertise M-Pesa nini. Mbona hii bwana My One App, it is frustrating. Change hiyo vitu bana, tutumie vile tulikuwa tunatumia. Halo. Ama ni mimi peke yangu hii My One App ina frustrate? Bwana, I'm feeling frustrated. I thought bwana hii maneno inafanywa ikuwe rahisi ya kupendeza, tena inakuwa ya matajiri. Mi hapana tajiri, sina pesa ya bundles. Ifanye ikuwe na offline mode hiyo My One App vile ilikuwa ikiwa M-Pesa app. Kwani mumeuzia nani huyu hii kitu? Hii M-Pesa app, hii My One App ni imetoka wapi? Na tulikuwa na M-Pesa app. Nini inaendelea? Ama tutakuja kusikia baadaye? Baadaye kabisa ndo tutaanza kusikia, oh, hii My One App iliuziwa sijui nani, huyo nani ndio amekam na hii My One App lazima uweke bundles.
Yaani Safaricom mmekaa tu hivi chini tu mkaona kabla ya kuendelea mki-upgrade M-Pesa app, nyinyi mna downgrade. Surely tu ni kitu tu yenye inaonekana tu surely. Hii M-Pesa app mpya saa hii it's trash. It's so trash.
Sasa hata ile M-Pesa ya kwanza ndio naweza ambiwa hiyo ndio ilikuwa upgrade. Ili hata hii yenye mliweka hii ndio ingekuwa sasa M-Pesa app sasa ya kwanza, ile ingine yenye tulikuwa tunatumia ingekuwa ya pili. Juu sasa hii mtu amechanganyikiwa, hakuna option ya nini ya zidi yenye mliweka juzi mpya. Haya, mtu anatafuta hapo ma nini zinaitwa aje options, unachanganyikiwa. Ukienda mahali kulipa kitu unaonekana ni kama umeomba simu ya wenyewe. Watu wanashinda wamekuangalia, kwani mtu hajui kulipa nini? Unajua tu kuna wale watu unajua walikuwa wamezoea kutumia M-Pesa app. Hawa wa SIM toolkit, kila mtu anakuwa kwa lane yake. Kuna wa SIM toolkit, M-Pesa app na kuna sasa wenye wanatumia *334. Unaona, lakini M-Pesa app hapo mmeuma nje. Like literally. Mmeuma nje mbaya sana.
Stop pissing us off by sending us this message of we don't have data bundle when we are clearly connected to Wi-Fi. Juu hizi text ati, "Dear customer, you do not have an active data bundle. Please dial *544# blah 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 blah." Na mimi niko kwa Wi-Fi. Shida yenu bedhe inakuanga like exactly nini? Niko kwa Wi-Fi, unani force ninunue data bundle. And then kwanza hiyo text, it comes as a pop-up first to the phone, you'll finya dismiss and then you'll get a text 5 seconds later telling you that you don't have a data bundle and you should buy. We have Wi-Fi. So what's usually the problem with you guys? You don't steal data from us. You not only steal data from us, you are forcing us to buy your data.
Lakini Safaricom sometimes, whenever you are updating these apps, you should consider people living outside the country. Kuna watu wako huku nje, wako places ambao hakuna coverage za Safaricom. Watu ambao wako Iraq, sijui wako wapi. Mkikuja especially this bogus app update mmekuja nao sijui one app. Hii app inatupatia stress. Kwa nini msi improvise app ambayo inaweza tumia wifi at least kama it's updating or nini? Sasa hii mambo ya sijui app one app, then unapata imeji update yenyewe bila wewe kuiupdate, then imekulog out, then sasa kulog in mara sijui uweke credit, sijui ufanye nini, uweke off. Okay, mtu kama mimi nilimanage kuweka, but still hata after umemanage kuiweka bado itakulog out every time itaka SIM card. Hata ukicomplain kwao, this is on Monday when I complain, leo tuko Thursday, hata hakuna hata kitu yote amefanya, yani bado imekulog out, pesa zako ziko hapo ndani. Like Safaricom, whenever you are, watu wenu au ma technicians, not technicians, they take up wenu wenye wanashughulikianga hizi ma updates za hizi ma M-Pesa apps. Yeah, waambie they come up with something which is more convenient to watu ambao they are working outside the country. Si lazima ati uende utafute place ambao kuna mashini ama sijui utumue pesa na M-Pesa ndio ununue data ndio uupdate.
Watu wenye wako tu na mchezo tu ni Airtel. Airtel, like you guys are not serious. Kwa sababu by now you guys mnafaa mkuwa mmesha improve, mmeweka Airtel Money everywhere. Ndio at least watu sasa ungekuwa wameshahama. Because you guys have better services. Tuseme tu ukweli. Bundles zenyu hazi expire. Ni vile tu sasa internet yenyu ni slow nini nini. That's the problem that you guys have. But otherwise you guys sasa nyinyi mngekuwa na the most customer. Like sasa tungekuwa like most Kenyans wamehama huko Safari, wamehama Safaricom kwa sababu you guys Safaricom iko na issues mingi sana tangu tuanze kuitumia. Sasa hii my one. Kwani why are you forcing people into things? Like you should give us option. Kuna watu wenye bado wana feel ile ingine, ile feel ingine it was even more better than this one. Hii my one app, sijui my one app. It's unfortunate venye tunatumia hadi pesa. Like hata even send money yangu ni nyinyi tu, ni namba yenyu tu. Nikitaka watu hata wani support, niweke till. I'm still using your things and yet you guys are not even reliable. Sijui shida yenyu ni gani. You guys want to make money, more money, but badala ya kuimprove in a good way, you are improving in a bad way. You can't force people to buy bundles. You guys even have your own wifi. But still bado unataka bado watu wanunue bundles ndio wa access. Nani anatumianga bundles by this time of the days? Bundles tunatumia unless kama stima imepotea. So tell me your opinion down there on the comment.